Kwala, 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 kwala. Kwala, kwala. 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 Kwala.
Oyo! Hilo ndio vibe la Kuala Lumpur Malaysia, Miembeni, au sio? Wana fainali wa michuano ya Coco Sports Cup msimu huu wa 8 wameshafika katika hatua ya fainali. Tambo kubwa wanakuambia tayari ni mabingwa, kwa sababu huo mziki ambao unatambaa kwenye Instagram page, kwenye TikTok huko sio mchezo. Kila mtu anazungumzia Miembeni, Miembeni, Miembeni Kuala Lumpur ndo hapa, na hapo ndo maskani yao kubwa ambayo wao klabu hii ndio inatokea maeneo ya Miembeni. Moja kati ya klabu kongwe kabisa katika michuano ya Coco Cup Sport basi ni klabu ya Miembeni. Moja kati ya klabu ambayo pia ni pendwa visiwani Zanzibar hapa Unguja. Miembeni ndio klabu pendwa. Kwanza kwenye viwanja ambapo Miembeni inakuwa inacheza, umati wa watu lazima maandamano yawe makubwa. Hao naona hapa na hii vibe unaiona ni ndogo tu. Ukipita kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ndani ya TV3 TZ utaona hiyo vibe. TikTok pia utaona hiyo vibe. Facebook na Twitter unatupata kama TV3 TZ utaona hiyo vibe. Sasa kuelekea katika hatua ya fainali, au sio, Miembeni wameshatinga dhidi ya Ubinadamu Kazi kutokea maeneo ya Jang'ombe. Unaambiwaje? Uhakika.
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 Kombe linakuja wa?
Kwala.
Kombe linakuja wa?
Kwala.
Oyo, aiwa. Sio mchezo. Hivi kwa nini Miembeni Kwala? Kwa nini Miembeni Kwala? Kwa nini Kwala?
Kwala ni nickname hiyo. Hiyo ndo nickname yetu. Unajua kila timu lazima iwe na jina lake la utani. Ushanifahamu?
Ndio.
Sisi Miembeni jina letu la utani ni Kwala.
Kwala.
Tunawakilisha Kuala Lumpur Malaysia.
Malaysia. Kwa hiyo mkajifananisha kama wale ile timu ya pale Kariakoo Jangwani inavyojifananisha vile. Na Miembeni ndio hivyo hivyo. Na kwa sababu Miembeni ni klabu kongwe, Lazima ikubalike, au sio?
Sana. Sawa sawa.
Bwana, kama umepita katika peji zetu za mitandao ya kijamii, kama umepita pia katika televisheni yetu ya TV3 Tanzania ndani ya Star Times kwa channel za 131 kwa antena yako kawaida ya 197 kwa unatumia dishi, utaweza kuona zile tambo ambazo zimetolewa na Ubinadamu Kazi. Jamani, mmezisikia kutoka kule Jang'ombe? Tambo mmezisikia?
Tambo zipi?
Tambo amesema kwamba tayari mabao mawili yashapatikana.
Tambo umeenda kuwahoji hapo saba bana. Tuangalie hapa, tuangalie sisi tulivyo hapa. Sisi ndo tuko tayari kwa finali. Tambo mnaenda mnahoji watu hapo saba. Washachoka. Hata finali haijafika.
Yaani muunganiko wa taifa Jang'ombe na Jang'ombe Boys wako saba.
Boys na Jang'ombe nzima hapo saba.
Wako saba.
Yaani hii ni Miembeni tu ambao hawa ni watoto wa hapa hapa Miembeni ya karibu tu. Hapa hapa klabu ya Miembeni.
Yaani nyumba nne tu hizi yani.
Hatujagusa huko sehemu Hizi ni nyumba 4 na 5 tu.
Watu nyomi kama hivi.
Hili nyomi unaona hapo.
Wametamba bwana, wamesemaje kama vipi unganeni nyie kwa Han City, unganeni Miembeni, munganeni mwe timu hii moja mkapambane nayo.
Wale hawatuwezi sisi jamani wale. Wale waungane Jang'ombe nzima na mpendaye yake na kiembe samaki yake wote waje. Kombe hili lazima libaki mjini.
Nakubali mwanakubali Chata mwanangu, endelea na shughuli zako, au sio? Kwa hiyo amuogopi wala muhofi.
Yaani sisi kombe bado kukabidhiwa tu. Tumeshalichukua toka ligi inaanza. Toka Sisi tushachukua kombe.
Ligi inaanza.
Tunataka tukakabidhiwe tu Ijumaa. Basi.
Ijumaa.
Basi.
Au sio? Kwa hiyo mimi nachotaka kusikia kwanza ile kwala. Unajua ile kwala mimi inanichanganya sana. Kombe mshalichukua kwala, si ndio? Kombe tushalichukua kwala, kombe tushalichukua kwala, kombe tushalichukua kombe tushalichukua kombe tushalichukua kombe tushalichukua.
Kwala, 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 Kwala.
Wewe binadamu kazi wewe, kazi mnayo.
Wewe unatafuta balaa wewe, binadamu kazi wewe. Wewe utaumia wewe, utaumia.
Wewe Au sio? Moja kati ya sifa kubwa ambayo wanao kikosi cha Miembeni ni ile vibe ambayo wako nayo. Yaani unaambiwaje kila unapofika iwe asubuhi, mchana na jioni, Miembeni lazima ukuta watu. Na ukikuta watu, watu hao hawatoki sehemu yoyote zaidi ya Miembeni na hawana klabu yoyote zaidi ya Miembeni ambao tayari wameshatinga katika hatua ya fainali. Na nakwambiaje, kombe lishapatikana, yani kombe lishakuja kwamba mshindi sawa, kikanuni ataenda kutafutwa pale uwanjani, lakini ubingwa tayari kikosi cha Miembeni washalichukua. Mwanangu vipi?
Kwanza usichokijua.
Watu kwanza nakufahamu kama nani?
Mimi wananifahamu kama Tinta. Ukija Miembeni hapa Tinta boy, yani ndo kila kitu hapa. Sherehe na mapambo.
Sherehe na mapambo. Niliweza kuona pale kuelekea katika mchezo wa nusu finali kulikuwa kuna maplayer wakubwa sana wamewachukua, ni chama limeongezeka watu.
Uhakika.
Kuelekea finali itakuwaje?
Kuelekea finali yani inatisha. Yani inatisha zidi ya sijui, bora niwaache tu nisiwape siri za ndani, bora niwaache.
Miembeni asipewe siri za ndani, wasitoe siri za ndani Miembeni.
Kwa sababu juzi ile kwahani walivyoona ule mziki, wao wenyewe si umeona wamekataa kuingiza timu.
Kwanza
Wakakimbizana.
Sasa mziki ule utaingiza vipi timu? Unaenda kuchukua kipi kipi huko limeachwa na timu kibao la sasa hivi liendesha boda boda, unaleta huku kuja kupambana na Miembeni.
Kipi kipi ndo nani?
Ibrahimu Nchimbi hiyo.
Si Nchimbi alikuja naye Nchimbi sasa hivi mpira wapi na wapi? Wenyewe endesha boda boda huko kwao. Wanamleta Nchimbi Zanzibar, yani analeta Nchimbi Zanzibar je kutushughulisha tena Nchimbi.
Mohamed Banka.
Nchimbi. Mbona hawajaingiza timu uwanjani?
Wamekimbizana.
Sasa ubinadamu kazi wao wasije wakakimbia hii finali. Kuna mgeni rasmi, kuna kila kitu.
Hii finali. Kuna mgeni rasmi.
Kwa hiyo wasije wakasema hawachezi.
Kuna mgeni rasmi. Kuna mwali.
Sisi hatutaki mambo hayo. Sisi tunataka tucheze tuchukue. Sio tuchukue tu bila kucheza.
Mcheze mchukue. Au sio? Tinta.
Tumeumia.
Tinta umesema kuna siri unatufichia, lakini unaweza kupia ukatupa picha kwamba kuelekea katika game siku hiyo mambo yatakuwa kwa vipi?
Siku hiyo kwanza bwana, nakuomba ufike mapema.
Sisi kama kawaida saa 6 tu.
Mapema sana. Yaani na mshabiki wote wa Miembeni wa binadamu kazi, naomba wafike mapema uwanjani, kutakuwa kuna surprise kubwa kati yao itakuwepo kwa ajili ya watoto wa Miembeni.
Au sio? Watoto wa Jang'ombe nasikiaga ni watoto wajanja wajanja fulani hivi, watoto wa Jang'ombe, alafu wana sifa kwamba wao ndani yao mule kuna watu wawili, kuna matabaka mawili, kuna taifa, kuna Jang'ombe. Wameungana sasa hivi wamekuwa kitu kimoja. Amuogopi?
Hapo ndo nilipokuwa napataka.
Hatuogopi.
Hiyo Jang'ombe inatokea wapi? Jang'ombe inatokea Miembeni. Taifa ya Jang'ombe inatokea Miembeni.
Hebu tupe historia tu. Hebu tupe
Hilo ndo nilikuwa nataka nikwambie mimi. Yaani Miembeni, ukizungumza Miembeni Unguja hii. Miembeni ndo timu ya kwanza kuchukua kombe la Mapinduzi Unguja hapa.
Ndio, hiyo inajulikana.
Sasa Miembeni ndo mama, yani ndo mama na baba wa mpira Unguja. Miembeni.
Oh. Unaambiwaje? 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 Miembeni ndo baba na mama kwenye soka la Unguja Zanzibar, kwa sababu kombe la kwanza la Mapinduzi Cup lilitwa hapa Miembeni, au sio? Mwaka ule pale unaonekana 2007, 2008 bingwa ni Miembeni, si ndio? Mziki ule pale umezaliwa 1945. Wewe unataka kukata nini? Miaka 78 unataka kubisha nini wewe binadamu kazi? Ubishani wako ni nini? Mwaka uliozaliwa ndio ule pale Miembeni 1945. Kombe lilichukuliwa 2007, 2008, msimu wa 2007, msimu wa 2008. Wewe unachokataa kitu gani? Au sio? Tuendelee bwana na historia.
Umeona eh? Kuna viongozi wao binadamu kazi, kuna mmoja anaitwa Kibichwa, kuna mmoja anaitwa Amasha.
Namjua Kibichwa. Masha najua.
Kibichwa na Amasha au ni damu zetu vilivyo yani.
Blood.
Kwa sababu Amasha ashawahi kuwa kapteni timu hii ya Miembeni.
Sasa.
Yani amecheza mpira Jang'ombe huko kuika kwake Amasha alikuwa hatari, lakini mwiko wake wa Amasha umepatikana Miembeni.
Sasa.
Na hapa Miembeni kwa kuna timu inaitwa Baadadi.
Baadadi.
Zamani hapo Baadadi.
Hapa Miembeni hapa.
Yani hapo hata mimi Kutungwa sijatungwa long time ago.
Bado mambo yako hajaungwa.
Yaani hiyo Badadi, huyo kibicho unomsikia ndo alikuwa anacheza Badadi, na Badadi anatoka Jang'ombe anakuja wapi? Ujue kama Miembeni hatari.
Miembeni.
Yaani tunawapa salamu binadamu kazi. Salamu zenu. Tunawasikia tu mnaroga roga sana, mnawanga wanga sana.
Wewe
Lakini hii ndio ilikuwa hamu yetu. Kwa sababu mshatamba sana mjini miaka mitatu nyuma huko, mshatuletea umamba sana. Lakini nataka tukuonesheni watoto wa Miembeni kama umamba sio kazi yetu. Sisi kwetu mpira kazi, mpira pesa.
Kazi kazi, au sio?
Binadamu mtablo babu.
Binadamu mtablo babu, umeambiwa mtablo kwa sababu kumbe historia yenu bwana tumeipata vizuri. Kumbe wao mnawategemea wametokea hapa hapa. Hapa hapa Miembeni, Baghdadi. Walikopo hapa wanatoka zao Miembeni, wanakuja hapa kina Masha, kina Kibicho wote, kumbe zile nguzo zenu kuu zote zimetokea Miembeni.
Uhakika kina Masha
Sasa itakuwaje?
Bakari Kikao.
Sasa itakuwaje? Hebu mkongwe shikilia bumzi kwanza. Mkongwe hebu shikilia bumzi kwanza. Mkongwe kwanza umevaa kwanza jezi. Mimi hiyo jezi ya Miembeni kwanza. Hivi hiyo jezi ya Miembeni imetengenezwa wapi? Si unaiona? Hebu onyeshe logo ile. Cheki logo. Muona Miembeni? Logo mbele ile pale, logo ya moto ile.
Hiyo ndio yenyewe.
Logo ya moto.
Tembo ya mtu
Logo ya moto.
Gani unaona kama vile
Jeshi nataka uione logo kifuani kwenye moyo pale.
Umeona yote hiyo.
Vuta logo kwenye moyo.
Umeona yote hiyo.
Moyo hiyo hapo, logo kwenye moyo ionekane ile.
Ile ndo kwala hiyo.
Logo ya Miembeni ile kabisa. Imekaa logo ya moto.
Hatuna pressure.
Au sio?
Sawa sawa.
Watu wazima ndani ya Miembeni wenye timu yenu, si ndio?
Sawa. Naam. Tuko pamoja.
Chama limefika fainali sasa hivi.
Sawa.
Kama wazee wa timu, viongozi wa timu, mnajisikiaje kwanza chama limefika fainali?
Kwanza tunajisikia raha sana.
Pale waangalie wale.
Tunajisikia raha sana kufika finali. Hao waliokimbia juzi hao imewasaidia sana kukimbia. Na wameangalia mapema kwamba tukienda pale aibu tungetukuta.
Wewe
Hapa tunalea matanga mechi hatumuoni. Amekuja hapa ni bure elewi. Lakini siku tumefika maiti anakaribia kumuona.
Mjomba irudie hiyo, mjomba irudie, mjomba irudie hiyo. Hebu irudie.
Hapa sisi tumelalia matanga maiti hatumuoni.
Wewe.
Lakini sasa siku zinakuja nategemea maiti yuko hapo anakaribia kufikia hapa nyumbani. Na hata sikaribia kusaidia mtu maeneo haya hapa. Italomkuta sisi sema kaonewa. Hapa sisi kuja kuchukua nini, kuchukua nini, sisi tunajua tunalala matanga hapa. Maiti haonekani.
Yalo mkuu itakomkuta
Yatakomkuta hapa asija kaja na kaonewa.
au si?
Alikuja hapa aliguswa kidogo tukaonewa huruma kwa sababu ni jirani zetu. Lakini asija katoka mtu kutoka katika Jang'ombe akaja hapa. Ataumia.
Ataumia.
Ataumia tena vibaya vibaya.
Lawama mtaki.
Hilo tunashukuru.
Hamtaki lawama.
Hatutaki lawama wala sija kabila polisi. Hilo tunaloomba sisi hapa, asija katokeza mtu hapa. Ila la heri baba.
Hebu mjomba kwanza ongea hapo. Mjomba alikuwa busy sana. Busy sana wazee wa kamati. Wazee wa kamati. Ndevu kama hizo haziongopi, lazima ziwe zina mambo yake hapo. Ndevu kama hizo haziwezi kuongopa. Watu wa mipango.
Mastraka.
Watu wa mipango. Kwanza watu wajue jina lako nani, afu wajue nani hapa Miembeni.
Kwa jina naitwa Abdulhamid Sudi Mgeni. Ni mzaliwa Miembeni kindakindaki.
Ya ng'ombe sasa ndio hivyo tena, binadamu kazi wameukanyaga sasa.
Hawa watoto wadogo tu, kwa sababu hivyo vipaji vyao walikuwa wanavitegemea, sisi tushawatesa sana sana. Hao watoto wao, hao hivyo vipaji vyao, hao watoto wao wanawategemea sisi hapa tusharabisha mchanga sana, tushawatesa sana.
Hebu rudia tena, umesemaje? Kitambo. Miembeni 1945. Sasa utakataa vipi kama hujateseka? Lazima uteseke. Wenye timu wapo, na kama wenye timu wapo lazima sisi tujumuike nao na kuelekea fainali, kwa sababu moja kati ya klabu mpaka sasa hivi inaingiza watu wengi kwenye viwanja Kiembe Samaki pale Mao ni kikosi cha Miembeni. Na Miembeni ndo kama hawa hapa, hawa wako wote hapa, si ndio? Wako wote hapa kwa ajili ya kupata nafasi ya kuweza kujulikana na mashabiki wote ambao wanaitazama kupitia TV3 tu katika michuano ya Coco Cup Sport msimu wa 8 katika fainali. Miembeni timu kongwe 1945, ubingwa wa Mapinduzi 2007, 2008 wametoa ubingwa wa Mapinduzi. Watashindwaje kuchukua michuano ya Coco Cup Sport? Mnashindwaje ndugu zangu? Mnashindwaje? Mtashindwaje? Haiwezekani, au sio? Uwezo mnao na mnaweza, au sio?
Na tunaweza. Ndio. Yaani binadamu kazi amekutana na vitu vingi sana. Tutawafunga, tutawatesa, tutaonea na tutapigia na goma.
Na goma mtalipigia. Mwanangu, hii hali ya kujiamini kwa kila mtu huku, mpaka mtoto, mtu mzima, mzee, wote mnajiamini, yani mnajiamini na chama. Kwa nini?
Kwanza la kwanza, ukiacha kombe la Mapinduzi, Miembeni ndo timu pekee Zanzibar hii ambayo ishawahi kuchukua back to back Premier League 3 times, mara tatu mfululizo.
Sasa mara tatu mfululizo,
Back to back mara hizo mfululizo, yani lipo, yani tulilichukua likawa la kwetu, tumelala nalo.
mara tatu mmelala nalo.
Alafu chengine cha kuwakumbushia Jang'ombe, Tunawakumbusha sisi tulikuwa tuna timu hapa.
Ndio.
Timu yetu ndogo tunaita Small Argentina.
Small Argentina.
Ilikuwa
Yaani kwamba Miembeni kama Brazil.
Small Argentina. Of course.
Alafu timu watoto ni kama Argentina.
Small Argentina tulikuwa tuna timu ambayo ipo daraja la pili. Shanifahamu eh? Kwa kuwa wale ni ndugu zetu, tunawajali, tunawathamini. Wametaka kuingiza timu. Kwa hiyo ile Small Argentina tuliokuwa nayo, tukaambia bwana Fahwa, chukueni nyie, badilisheni jina tu, wachezaji, makocha, kila kitu. Wamebadilisha jina, wametoa Small Argentina, wameweka Majang'ombe Boys. Wale ndugu zetu sasa tunazijua password zao, hawatushughulishi.
Password zenu wanazo, password zenu wanazo.
Tumewalea wenyewe wale.
Kwa hiyo mna password za fingerprint, mnazo za pattern, mnazo za namba, si ndio?
Hii
Mpaka Face ID.
Labda mimi nikupe cha kuongezea. Waambie binadamu kazi ili Ijumaa washinde, wachezaji wao waje kwa helikopta uwanjani.
Hebu irudie tena hiyo.
Ili binadamu kazi ashinde, Achukue aje na wachezaji wake kwa helikopta, watue Mau pale.
Anga kwa anga manake.
Tena Mau yenyewe watue katikati ya uwanja.
Ya uwanja. Bila hivyo
Bila hivyo wameumia. Kwa sababu wanapita njia gani? Wewe jiulize wanapita njia gani? Ili ufike Mau lazima yani lazima upite Miembeni.
Ili upite Mau lazima
Kwa Hani alikuwa akija kucheza Mau lazima apite Miembeni. Ya ng'ombe lazima apite Miembeni. Kwa hiyo lazima upite kwenye kiambo changu. Wewe unaingia kwenye kiambo changu alafu utoke.
Lazima upite kwenye lada Miembeni. Sasa unapitaje? Bila taarifa. Huwezi kupita bila, huwezi kutoka. Ubinadamu kazi kweli, kazi mnayo.
Kazi wanayo tena pevu.
Kazi wanao tena pevu unaambiwa. Hasa hapo unaambiwa ukiachana na mashabiki wote ambao wajitokeza, walezi wa timu wapo, walezi wa timu wapo, walezi wa timu wapo pia. Mamangu unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Seif Faida.
Acha nikusaidie. Watu wanakutazama. Unaitwa?
Mwajuma Seif Faida, mlezi wa timu ya Miembeni.
Mlezi wa timu, mimi naambiaje wewe, Miembeni iwe chini, iwe juu, iwe katikati, wewe upo tu.
Mimi nipo mlezi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutufikisha mpaka sasa hivi wazima. Tuko salama na bado tunashangilia ushindi wa kishindo. Kwa uwezo wa Mungu tutashinda, hatumuogopi mtu.
Makofi tafadhali, uwezo wa Mungu mtashinda, muogopi mtu.
Kwa sababu kwanza tuwaogope, kwa sababu njia kama alivyosema wanangu, njia ya kupita lazima apite hapa. Sasa sijui atakimbilia wapi, atapita njia gani?
Hawana.
Hatuogopi kwa sababu kama sisi tunaogopewa mpaka kwa hani wametuogopa. Sisi ndio watoto wa Kuala, Malaysia, na hatuogopi.
Hata kidogo.
Wewe mlezi wa timu mwenyewe ameshakwambia hawa ndio Kuala Malaysia, hawaogopi, hawamuogopi mtu yoyote. Sasa Jang'ombe unapita wapi? Kuna njia nyingine wewe mkongo, kuna njia nyingine ya kupita pita hata kichochoroni?
Labda maneno mengine yaliyozungumza hapa kwa helikopta au kwa ndege ndio wataweza kufika kwa kiwanjani bila kupita hizi njia zetu.
Au kwa baharini.
Lakini kwa hapa hawana njia hata moja kupita. Na wataogopa kama walivyoogopa wenzao wakikuwa hani.
Uoga lazima mkutane nao binadamu kazi, mnaambiwa uoga lazima mkutane nao kama kwani. Uoga lazima mkutane nao.
Lazima kutane nao, na sijui kama ataingia uwanjani, lakini sisi hamu yetu waingie uwanjani wasiwe kama wale wanatuogopa kitu gani? Mtiti, unaogopa mtiti?
Unaogopaje mtiti?
Usiogope mtiti. Sisi tumejiamini Miembeni Kuala Lumpur Malaysia.
Njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni,
Njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni, njoo Miembeni.
Nalia mama, Paulina nalia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe. Oh mama, oh mama, Paulina nalia mama, Paulina nalia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe. Oh.
Shindana na ulipotoka. Ona shindana na Kwala. Ona shindana na Kwala. Akili wewe. Ona shindana na ulipotoka. Ona shindana na ulipotoka. Ona shindana na Kwala. Ona shindana na Kwala. Akili wewe. Akili wewe. Akili wewe. Hilo ndo vibe la Kwala. Tumalizie na Kwala sasa. Kwala. Kwala, Kwala, Kwala. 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 Kwala, Kwala, Kwala. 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 Bwana, hilo ndo vibe la kikosi cha Miembeni ambao wanapatikana hapa maeneo ya Miembeni. Sisi kama TVC tupata nafasi ya kuweza kutembelea kwa sababu moja tu, kwa sababu tunaelekea katika fainali ya msimu wa 8 ya michuano ya Coco Cup Sport dhidi ya kikosi cha Binadamu Kazi. Vibe ndo kama hili, je, uwanjani itakuwaje? Kama vibe la Miembeni ndo kama hili, je, uwanjani itakuwaje? Kama vibe la Miembeni ndo kama hili, fainali itakuwaje? Endelea kutazama TV3 kwa sababu unaipata ndani ya Star Times tu pekee kwa channel za 131 kwa unatumia kingamuzi cha antena, 167 kwa unatumia dishi, lakini pia fixture na mambo yote ambayo yanaendelea mitaani sasa hivi Jang'ombe na Miembeni, basi unaweza kupita katika mitandao yetu ya kijamii TVC TZ, ndani ya Instagram TVC Tanzania, Facebook, Twitter na TikTok unatupata hivyo. Lakini pia hiyo game ya finali itakuwa live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni TVC Tanzania. Fantastic Gwamaka Bobo Mkali ni kwa wanangu wa Miembeni wote tumejikusanya hapa. Tukutane kwenye finali.